Hii mambo ya ugatuzi ni kudhalilisha Wakenya, ni kudhalilisha wananchi wa hiyo gatuzi, na hakuna kitu faida yote mwananchi wa kawaida anapatana kutoka na hii ugatuzi. Mr. Speaker, wakati wa Joho alileta Chris Brown hapa. Chris Brown alitoka Amerika akalipiwa fare, akajeti hapa Moi International Airport, akachukuliwa na motorcade, akapelekwa ufuoni baharini, akapiga debe 90 minutes 90 million. Pesa ya wananchi wa Mombasa ambao walikuwa wanalala hoi, walikuwa wapati dawa za hospitali, pesa ikarundia hapa ikaenda Amerika.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Amjambo. Kwanza kwa majina naitwa Mheshimiwa John Mukaria. Mimi ni mkaaji wa Mombasa kutoka 2001 ndio nilikuja Mombasa. Hii ugatuzi ikiletwa niko Mombasa. Mr. Speaker, tuliunda system ya wanaume kujinufaisha wenyewe kwa wenyewe. Mr. Speaker, wakati kulikuwa hakuna mambo ya ugatuzi, mambo ilikuwa inaenda mzuri Kenya hii. Pesa zilikuwa nyingi huku mtaani, sukari tulikuwa tunanunua huku barabarani, kila kitu ilikuwa chini. Lakini wakati ugatuzi umeletwa, wameweka mipaka, ati ukiingia ugatuzi la Mombasa unalipia, ukivuta hewa ya Mombasa unalipia, ukitongoza msichana wa Mombasa unalipia. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia namna hii. Miaka 10 ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho akiwa gavana wetu, tenda zilikuwa zinapeanwa kwa familia yake. Sesi ambayo ilikuwa inalipwa iingie kwa kaunti ilikuwa inalipwa yeye. Yaani hakuna kitu mwananchi wa kawaida alikuwa anafaidika. Mr. Speaker, tumepitisha budget kwa hii hori miaka 10, hii uwanja ya Changamwe tukitengea 100 million, lakini hata ukaiangalia haijawahi pandwa hata mti. Kweli urongo jameni? Hapa kwa hii hori every financial year ya county government wa Mombasa inatengeangwa 100 million kutengeza hii uwanja, lakini haijawahi pandwa hata mti mmoja tuseme hii ilipandwa na county government. Mr. Speaker, imekuwa ni njia ya kutengenezea magavana wetu masirekwini wao, makaseni zao, familia zao pesa. Na kwanza mimi ningeliomba rais wetu kama anaweza kumalizana na hii ugatuzi, turundi ile system ya zamani, inaweza kuwa mzuri kuliko vile iko sasa. Wakati wa zamani kulikuwa ndawa zikosekani hospitali. Wakati wa zamani madaktari walikuwa hawagomi. Wakati wa zamani vijana walikuwa wanaoa. Sasa hii ni masolemba hawaoi, sababu hakuna wataoa na nini? Mr. Speaker, kusema ule ukweli, mimi ningeliomba Wakenya wenzangu 60 million Kenyan ambao wako ndani ya hii nchi, tuangalie mambo ya ugatuzi. Hii mambo ya ugatuzi hakuna faida inaleta kwa mwananchi wa kawaida. Hii mambo ya ugatuzi ni kudhalilisha Wakenya, ni kudhalilisha wananchi wa hiyo gatuzi, na hakuna kitu faida yote mwananchi wa kawaida anapatana kutoka na hii ugatuzi. Mr. Speaker, wakati wa Joho alileta Chris Brown hapa. Chris Brown alitoka Amerika akalipiwa fare, akajeti hapa Moi International Airport, akachukuliwa na motorcade, akapelekwa Ufuoni baharini, akapiga debe 90 minutes 90 million. Yani dakika moja akiimba inaenda 90, inaenda milioni. Alipiga kolabo ya 90 minutes 90 million. Pesa ya wananchi wa Mombasa ambao walikuwa wanalala hoi, walikuwa wapati ndawa za hospitali, pesa ikarundia hapa ikaenda Amerika. Akaleta mwimbaji mwingine anaitwa huyu Mtanzania anaitwa nani? Alikiba. Wakaja wakakata viuno hapa Mombasa, ndugu yangu akachomoka na pesa yetu, na hapo hapo tukamuongeza pia bibi. Sisi tukabaki hatuna kitu Mombasa. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii, na hii kitu muangalie. Kusema ule ukweli, hawa magavana ama magatuzi hakuna kitu wanasaidia Wakenya. Nenda sai Port Reitz, hakuna dawa. Nenda Coast General.
Summarize.
Coast General hakuna dawa, madaktari wanagoma kila asubuhi, wako barabarani. Hospitali ambazo tuliachiwa na serikali ya zamani kama Magongo Clinic hapa hazina dawa. Ile ambayo imejengwa pale, unasikia tenda ilifanyika ati ile hospitali imejengwa na 200 million. Ukiangalia mahali 200 million imeenda hakuna. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. Raundi hii wacha tuanguke nao. Tuanguke nao. Tuanguke nao. Ama gavana hakuna kitu. Asante sana na Mungu awabariki.
Jambo. Jambo tena. Majina ni venye mmesikia Kipruto. Mimi nataka kusema hivi. Ya ugatuzi na pesa za ugatuzi kuchelewa. Na haswa nitakuwa naongea sana kuhusu kaunti yetu ya Mombasa. Tukiangalia maneno ya ugatuzi, especially sisi watu wa Changamwe, na mheshimiwa mwenye ametoa hii mada, nani amewahi enda kwa county government kutafuta msaada? Kwa vyovyote tu ama kwa ward administrator kutafuta msaada? Nimeuliza bunge tu kwanza kabla sijachangia. Mtu ameenda kwa ward administrator ama ameenda kwa county huko kutafuta msaada? So inamaanisha county haifaidishi mwananchi. In simple term, kwa sababu nimeuliza nani ameenda kwa ward administrator msaada yoyote ama ameenda kwa county pale msaada yoyote.
Order, Mheshimiwa Galogalo. Order, Mheshimiwa Galogalo. Order, Mheshimiwa Galogalo, please. Wewe ni mzee, wana bunge, tafadhali tudumisheni nidhamu, kila mtu aelewe. Galogalo, you are out of order. Endelea Mheshimiwa Kipruto.
Mimi nataka kusema hivi. Kama mpiga kura Changamwe na mkaaji wa Mombasa, mimi mpaka saa hizi Ruto anaweza kuwa ameshindwa, Uhuru ametoa pesa ya ugatuzi. Ni nini tunaweza jivunia na ugatuzi kama mwananchi wa Changamwe hapa?
Kebo wachana kebo.
Ni nini tu Changamwe ward? Ni nini tunaweza onyesha kutokana na ugatuzi? Sometimes inabidi tuwe honest. Mwinyi anapata pesa kidogo, lakini kuna vitu unaweza ona ya Mwinyi. Kulingana na mimi, hata maoni yangu, hii pesa ya ugatuzi wange divide kwa hao wabunge wote 290 wafanye naye kazi, kwa sababu ikienda pale kwa governor hatuoni maendeleo. Ya bunge ni kidogo na tunaona. Ukienda hospitali since imekuwa tu hakunanga dawa tangu hii ni miaka karibu tangu 2010 katiba ipitishe 2013. Hii nafikiri ni 11 years. Hatuoni chochote, tunaenda tunaambiwa tu hakuna dawa, hakuna dawa. Kuna kitu inaitwa value for money, wanabunge. Value for money. Pesa ikitolewa inabidi tuone kazi yake. Tuna mawaziri 10, 11 hapa. Na nikiuliza wabunge kama wanajua majina yao, mawaziri wana pocket almost 500 kuhudumia wewe. Wewe umehudumiwa nini? Ndio tuweze. Pili, kuna wakati ma MCA wamegoma, hata wananchi hawana habari. Hata wagome mwaka 3 hakuna mtu ati kuna kitu amekosa. Hatukosi chochote kwa sababu hakunanga kitu huwa wanatusaidia. Mimi ningependa kuomba tu review katiba hii yetu, tuangalie. Governor, deputy governor ana pocket almost 800, 700. Ward administrator hapa ana pocket 70,000. 70,000 hiyo kwa mwezi inatosha isomeshe watoto 7 10,000 10,000. Itakuwa imesaidia mahali kuliko mtu ana pocket na hatuoni msaada yote. Kuna ofisi ya MCA pale inalipa almost 100,000. Hakuna kazi tuna nani ameenda hiyo ofisi kupata msaada yote. So inabidi tuangalie hii devolution. Kuna venye inabadilisha maisha ya mwananchi. Kwa sababu ni pesa mingi inapampiwa pale. Na ingekuwa ni mimi, hiyo pesa ingedividiwa kwa wabunge, wabunge wafanye naye maendeleo, kwa sababu hii kidogo ya Mwinyi unaweza ona Changamwe Secondary iko pale, ndio hiyo sasa. Ukienda hapa kwa DCC unaweza Ukienda hapa kwa DCC unapata ofisi ya CDF imejengwa.
Summarize, Mheshimiwa, you have 1 minute.
Ukienda St. Lwanga, ukienda Gome, ukienda Magongo unapata kuna kitu iko mahali. Hii akaunti na Kabro pia ni Mwinyi. Hii akaunti inaenda wapi?
Mimi naitwa Galgalo, niko Changamwe constituency na nimeishi hapa kwa lazima, si ati kwa kupendwa. Hata kuna mtu amenipenda, nimeishi kwa lazima hapa miaka 30. Lakini nasema hivi, ugatuzi, usicheke, ugatuzi ni nzuri, si mbaya. Mimi nimetoka county, Marsabit County. Hata ile manyumba ya serikali ilikuwa haina mabati na polisi walikuwa wakiishi, lakini saa hii ukienda imejengwa vizuri na pesa za county. County imeinua kwanza sehemu za Northeastern, mimi pande nyingine sijui.
Order, Mheshimiwa Black.
Lakini kuna shida moja, mimi nataka kuuliza maneno. Hii serikali iliyoingia hii baada ya Uhuru Kenyatta kumaliza mula yake, hii serikali iliyoingia ni serikali kweli ama ni maneno? Kwa sababu kwa upande wa county pesa haikuji, na hii pesa ushuru tunatoa hatujui inaenda wapi. Mara imeuzwa airport, hatujui pesa zinaenda wapi, mara huko, mara yani shida imekuwa nyingi.
Mheshimiwa Galgalo, enda kwa mada.
Tulia, mada ndio hiyo nakuja,
Mada siku za airport. Mheshimiwa Galgalo, enda kwa mada ugatuzi.
ndio hiyo, ni pesa za nchi ziko, lakini
Yes. Order, mheshimiwa. Order. Usini control. Mheshimiwa, order.
Wewe respect speaker bana, respect speaker.
Order.
ni pesa za nchi hazisaidii saa hii county. Nimeona hata kwa gazeti la Taifa hapo county inakufa.
Order, mheshimiwa.
Sasa county kukufa si ati imekufa ati hauwai, hapana, pesa ndio haingii, haifiki kwa magavana. Lakini si naomba hivi jameni, hizi nchi tumetoa mbali kufika hapa 1963 mpaka waleo ni karibu miaka 60. Ruto bwana, jameni, asiue county ati kwa sababu kuna pesa anasanya akipeleka mahali. Lete pesa hapa kwa county, hii pesa ni zetu mazee. Hey, awache kupora pora pande hii ingine, lete hapa county. Si ati unakula yote ukipeleka mali huko unapeleka, ndugu yangu. Na mimi naongea bila uoga kwa sababu mimi najua hapo kuna shida. Kama county hazipati pesa, hapo kuna shida tayari. Na mimi naomba wenye wananipinga, jameni, munipinge pole pole, kwa sababu hii Kenya imeingiwa na shida. Na hii serikali kidogo kidogo nakaa kama system nyingine tofauti, sisi hatuelewi, kwa sababu hizi county ndio imetusaidia kabisa.
Summarize, mheshimiwa. Una dakika moja.
Dakika moja peke yake, mimi na summarize.
Yes.
Mimi naomba Ruto asiue county, ateremshe pesa, lakini atufanye kile atakayoona, afanye sisi vile atakayo, lakini county iendelee vile sisi tumepanga katika katiba. Asanteni sana.